Yes, bwana, moja kati ya headline ama story ambayo imemake headline kutokea Rwanda bwana, unafahamu eh?
Mhm.
Kuna mwanaume mmoja kutokea Rwanda, unafahamu eh?
Ndio.
Sasa huyu mwanaume alijifungia kwa miaka 55 kisa kuogopa wanawake, kisa kuwaogopa nyie wanawake, au vipi?
Oh my God, sisi sisi.
Mna nini lakini? Hmm?
Yaani amejifungia miaka 55 kwa ajili ya kuogopa wanawake.
Yeah. Yeah, sasa bwana, inaelezwa kuwa jamaa anaitwa Callitxe Nzamwita. Umeelewa vizuri?
Mhm. Ndio.
Alipokuwa na miaka 16 ndipo alipopata tatizo hilo la kuwa na hofu pindi awaonapo wanawake na kuamua kuchukua uamuzi wa kujitenga mbali kidogo na kijiji ambapo alijenga uzio wa miti, it's like futi 15.
Oh my God. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Mhm.
Yeah, ambao umezunguka nyumba yake, ikielezwa kuwa toka aingie katika uzio huo hajawahi kutoka nje. Umeelewa? Hata hivyo baadhi ya wanawake katika jamii hiyo, umeelewa vizuri, walijitahidi kumpelekea chakula na nguo kwa miaka yote hiyo, lakini mshikaji hakuwahi kufungua mlango, bali anavichukua tu hivyo vitu ambavyo wamevileta na kuviacha mlangoni, akawa anavitumia.
Mm. Mhm.
Sio, umeelewa vizuri?
Huyo huyo staki nataka.
Sasa the issue ni kwamba yeye alikuwa na hataki kuonana nao.
Hataki kuona na mamake mzazi inakuwaje?
I don't know. I don't know. Sasa ndio maana hii story ina trend sana. Uniqueness ya story iko hapo, au vipi bwana? So kwa nilivyoifuatilia story ni tatizo.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Jamaa alipatwa na tatizo la kuwa na hofu.
Ghafla.
Umenielewa vizuri eh?
Mm.
Sasa toka akiwa na umri wa miaka 16, umeelewa vizuri, jamaa amejifungia huko mafichoni mpaka alipofika na umri wa miaka 71.
Ndio.
It's like 50 years.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
50 na zaidi hapo jamaa alikuwa amejifungia. So ni moja kati ya story ambayo ina trend. Comment yako ni nini hapo?
Mi huwa nafuatilia pia vitu vingi sana ikiwemo movie na huwa tunaona kuna watu wanaigiza, unakuta kweli mwanaume anaogopa kabisa nini wanawake, lakini sasa hiyo hofu mi pia nawaza kwamba kuna kitu kilisababisha. Unajua miaka 16 ni ile hali ambayo tunasema ni kutoka tayari, huyu ameshatoka kwenye utoto, ameingia tayari kwenye utu uzima wa kiume.
Okay. Yeah.
So mi naamini kwamba kuna kitu behind ambacho hakijafahamika, amewahi fanyiwa labda na mtoto wa kike au na mwanamke.
Okay.
Lakini ndo maana nataka pia niende, ndo maana Mwenyezi Mungu pia alisema na muishi na wanawake kwa akili.
Nilijua tu lazima utapita kwenye huo mstari.
Yes. Yeah, napita kwa sababu ndio utaelewa kwa nini wewe uliumbwa kwa udongo alafu mimi niliumbwa kupitia mfupa. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu Bwana ni wa ajabu sana kuhusiana na mwanamke, lakini usije ukasahau kwamba mwanamke inabidi uishi naye kwa akili.
Okay.
Yeah. So ana trend of course, sababu imeweka hapo, anajenga hofu na wanawake. Inabidi tupate yani exclusive, inabidi patikane.
Au sio?
Aulizwe kwa nini ukimwona mwanamke unahisi umeona nini? How about your mother? Amezungukwa pia na mwanamke akwepeki bwana. Eh?
Okay, sasa anasema kufuatia mahojiano yake ambayo ameyafanya na moja kati ya kituo cha habari, jamaa anasema kwamba hataki wanawake kuwa karibu yake.
Ehe. Ndio.
Sio, umeelewa vizuri, kwa sababu anamtisha.
Mhm. Oh my God. Yaani basi mimi nikaa najua mapenzi labda ile miaka 16 16 ndo anaingia, akapigwa tukio. Kumbe tunamtisha.
Unamtisha na nini?
Hivi ameonana na mimi huyo? Ameonana na Lia Abdalla?
Hajaiona pisi.
Ameonana na Shangalulu huyo?
Hajaiona pisi. Okay. Kuna comment moja hapa ambayo jamaa amecomment, ameihusisha hii pia na matatizo ya afya ya akili. Na ni moja kati ya janga ambalo nowadays limekuwa
Always. Viral, linaenda viral sana.
linaenda viral sana, wafahamu vizuri hasa kwa vijana kwenye hizo miaka, au sio, 16, 21, 20 mpaka 25 hapa.
Okay.
Vijana wengi sana wamekuwa wakipata na matatizo haya ya afya ya akili. End of the day wanachukua maamuzi ambayo watu hawakuyatarajia.
Mm.
Sio, umenielewa vizuri kwenye hii comment au vipi bwana?
Mm. Mm.
Yeah, kwa namna moja ama nyingine unaweza pia ukaihusisha hii.
Yeah, huwa inahusishwa kwa sababu tatizo la afya ya akili. I remember kuna siku nilikuwa namfuatilia mtaalamu anasema Ilianza miaka 1900 na kitu huko.
Yeah. Okay.
Unajua. Lakini sasa hivi tunavyozidi kuona vitendo ndo kama hivyo, mtu unakuwa una hofu iliyopitiliza, wasiwasi yani iliyopitiliza. Ni moja kati ya sababu ambayo imetajwa kuwa ni shida ya afya ya akili.
Okay.
Sababu ni nyingi, kukosa usingizi. Unaweza ukawa unakaa hapa Sniper na sisi like ikifika usiku hulali. What's wrong? Unajiuliza, lakini shida ni hiyo mambo. Kwa hiyo mimi nakubaliana pia na ni asilimia zote kwamba yawezekana ni afya ya akili pia.
Au sio?
Umeona? Lakini pia kuna kitu huyu jamaa amefanyiwa na mwanamke. Yaani sio bure.
Au vipi? Bado yuko pale pale. Kuna tukio ambalo kwa nini aogope sasa? Kwa nini amuogope mwanamke?
Wewe huko kuna peace kali mtaani baba.
Lifestyle pia. Mi binafsi naweza nikazungumza kwamba maisha ambayo jamaa amekulia, kuna namna moja ama nyingine usikute labda ile lifestyle ambayo mama yake alikuwa anaishi na baba yake, umeelewa vizuri, kuna kitu alikishuhudia, of course kikamharibu kisaikolojia.
Afya ya akili.
Akaona kwamba wanawake labda sio watu ambao wa kuishi nao karibu, ama kuna tukio tu ambalo lilimuathiri kwa namna moja ama nyingine, au sio bwana?
Yeah.
Yes, all the way from Rwanda. Au vipi bwana? Sisi hapa tunapiga stop na hiyo hapo story ambayo imekiki sasa hivi, na wewe pia unaweza ukatuambia kwenye comment nini hasa maoni yako kwa huyu jamaa, miaka 55 jamaa amejifungia tu kwenye uzio wake yani, na kikubwa ambacho anakisema ni kwamba anahofia kuonana na wanawake, au sio bwana? So it is what it is. Mimi ni Alan Sniper kwa Instagram, Facebook na Twitter. Niko na beautiful girl,
Atifa TK. Yeah.
au sio?
Yeah.
Hakikisha umesubscribe VOT Media. YouTube tunatumia VOT Media, Facebook VOT Media TZ, Instagram VOT_media, lakini pia Twitter VOT_media. Karibu sana kwenye Big Family, au sio? See you next time. We out.